Silas mtoto wa Consolata kutoka Samia. Odiado sublocation.
Wewe ni nani na umejuaje jina langu na la mama yangu?
Remember Vanessa 5 years ago alikuwa demu yako. Akakufia kwako na ukamrusha kwa msitu.
Nimelala hadi saa ngapi?
Nakuja.
Hizi ni saa 6 tu. Babe, unajua tumelala hadi saa hizi ni saa 6 hii.
Babe, unajua sasa ni saa ngapi?
Yaani nayo ni usingizi gani?
Babe.
Babe, Vanessa. Babe. Babe. Vanessa. Vanessa.
Ulikosa kuambia wazazi wake ukweli na ukahamia huku Nairobi.
Umejuaje hayo mambo yote? Kwani wewe ni nani?
Hilo sio la maana kwa sasa. Naomba twende kwako.
Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Najua hapa ndio nyumbani. Na najua unaishi na bibi yako na watoto wawili. Mmoja anaitwa Mawaida na mwingine anaitwa Kioko.
Ndio, lakini naona unajua mengi kunihusu. Naomba please uniambie wewe ni nani na unataka nini kwangu.
Hilo sio la maana kwa sasa. Naomba uendelee na majukumu yako.
Yaani wewe ulikuwa na mtoto nje na hukuwahi niambia, si ndio? Leo ndo malaya yako ameona alikuletea, si ndio?
Mke wangu, kweli wa Mungu, huyu mtoto mimi simjui. Nilimpata tu kwa njia huko, alikuwa njaa nikaona nimsaidie.
Oh, so unaona mimi ni mtoto wa kudanganywa? Mimi nakuachia nyumba yako na mtoto wako. Mimi niende kwetu juu mimi siwezi kulelea mtoto.
Ona, mke wangu.
Rehema mtoto wa Gaudensia, mamake Mawaida na Kioko.
Wewe umejuaje? Wewe mtoto umejuaje jina yangu na mamangu mzazi?
Sasa unasema huwezi lelea mtu mtoto na wewe mwenyewe unalelewa na watoto wako wawili.
Wewe umejuaje yote haya? Kwani wewe ni nani?
Hilo sio la maana kwa sasa. Naomba uendelee na majukumu yako.
Lakini tulia dada. Kwani wewe ni nani sasa? Na anaweza kuwa jana nijua. Ama ni mchawi na sijui.
Nimetumwa.
Sasa Kioko, nataka tuwe tudanganye kisirani.
Na yeye anakuwa sometimes anaingianga box haraka.
Anakuwa na pesa tena. Sasa nataka tuwe tumdanganye aje. Tuliiba pesa. Ve tumetoka hivi shule. Tuwe tutamdanganya tuliibia mtu pesa kwa shule.
Inakaa idea poa.
Tuliibia mtu pesa kwa shule na tulishakuja. Sasa tuwe tumwambie atupeeko tu kidogo tu. Mimi naona tu tufanye hivi. Sasa unaona tu.
Lakini mimi niko na idea fiti.
Sasa gani tena?
Sasa tunamwambia shule walimu wanataka tukue tunasoma na laptop ndo masomo iko ya rahisi. So wanataka kila mtu akuwe na yake. Sasa tumwambie hiyo.
Enyewe hiyo iko sawa.
Hiyo itakuwa pesa mingi sana.
Iko sawa. Sawa, hiyo iko sawa pia.
Sasa tunamwambia kila mtu kitu around
10K.
15.
15.
15K.
Sawa, twende tunachelewa, oni upie wewe.
Hiyo iko sawa. Twende.
Mawaida na Kioko. Mawaida na Kioko, nyinyi ni watoto wa Rehema, lakini mna act kama ndugu zake.
Na umejua je huyu ni mama yetu?
Umejuaje? Na umejuaje majina zetu?
Ama tunaota?
Najua mmepanga kwenda kudanganya Kisirani mambo ya laptop, lakini niwaambie tu haitawezekana.
Kwani wewe ni nani na umejuaje mipango zetu?
Kwani wewe ni nani na umejuaje mipango zetu?
Hilo sio la maana kwa sasa, muendelee na safari yenu.
Ndio ni. Wewe si wewe ndio ule mtoto?
Ni yeye.
Na kanafanya nini huko ama ndio umekaleta?
Hapana, mimi sijaleta mtu wote, si tumekuwa na yeye huku.
Kaa vizuri.
Umefuata nini huku? Umeamua tena tufuate kwetu?
Na kanajifanya kanatuweza sana. Ama ni mtoto wa kisirani.
Hebu ningoje arudi.
Hata msijisumbue, Kisirani tu ako kwa room yake.
Niko na idea.
Idea gani sasa? Iko sawa? Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Twende hivi basi. Twende, twende, twende. Na imekuwa tamu. Umeona je hiyo chakula?
Hey, nimekuwa tamu.
Imekuwa kumbe tunajua kupika. Imekuwa tamu.
Mbona hiyo sumu yenye mmeniwekea? Nimeamua nibadilishe sahani.
Ati umebadilisha sahani?
Hatumebadilisha sahani.
Ndio nimebadilisha.
Na sahani gani?
Ya Kioko. Kasia hii.